Mmoja katika wema waliotangulia, siku moja baada ya kufunga ndoa, aishafunga ndoa amemaliza, akaingia kwenda kumwombea dua mkewe. Alipoingia kule ndani, kitu cha kwanza alichokifanya akaswali rakaa mbili. Alipotoa salamu akamuona au akakuta yule mkewe naye yuwaswali ile swala aliyokuwa akiswali yeye, akanyoosha mkono ili amshike. Yule mkewe akasema, ya aba Laila ala rislik, e babake Laila, haraka yako ya nini? Mwanamke akaanza na mukaddima, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, mpaka mwisho. Mwanamke huyo mwisho yote akasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na amekadiria wewe huko ulikokuwa kuna watu ulikuwa ukiwapenda na wao wanakupenda, lakini Allah amekadiria ukanioa mimi. Lakini pia na mimi kuna watu ambao huku nawapenda na wao wananipenda. Allah amekadiria wewe umekuwa mume wangu. Hivyo basi mimi napenda uniambie jambo gani ambalo hulipendi na jambo lipi ambalo unalipenda. Yule mwanaume akamhimidi Allah, akaanza kumweleza, mimi sipendi tabia hizi, sipendi watu wa hivi, mashoga wa hivi, mimi napenda watu wa akhlaq moja, mbili, tatu. Kisha mwanaume naye akamweleza vile vile mkewe, niambie na wewe tabia gani unaipenda na tabia gani upendi. Mwanamke naye akaanza kueleza. Siku moja huyo bwana katika kupita mitaani akakutana na bwana mmoja anaitwa Shuraih. Yule Shuraih akamuuliza habari za nyumbani, akamwambia alhamdulillah, sisi tuko katika kheri na neema. Akamwambia kwa nini? Akamwambia naam. Akamwambia leo hii ni mwaka wa 20 tokea nimeoa, sijawahi kuona maudhi kwa mke wangu. Akamwambia ulifanyaje? Akamwambia siku ambayo nimefunga ndoa, baada ya kuwa nimekwenda nikaswali rakaa mbili, natoa salamu na yeye yuwaswali swala ile. Baada ya pale mke wangu akanitaka nieleze mambo gani ambayo mimi nayapenda, tabia gani sipendi, marafiki wepi siwapendi. Kwa hiyo kila mmoja akaishi kwa kuchunga yale ambayo mwenzake hayataki. Sasa sisi ukitazama asilimia kubwa tunaogopa kuwaogopa wake zetu, tunashindwa kuwaambia maneno ya sawa. Mtu anaona kwamba nikimwambia mke wangu atadai talaka. Si sawa. Wewe utakikana umweleze, na mwanamke akishakujua msimamo wako ukoje hawezi kukusumbua. Watu wengi wanasumbuliwa na wake zao kwa sababu wa wake zao washawajua misimamo yao.